Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana wewe ambaye Mungu amekubebesha mzigo wa kumsifu na kumwabudu. Wewe ambaye ndani yako umekuwa na kiu ya kumwabudu Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze na Mungu akuhifadhi. Ninajua hizi ni nyakati za mwisho, hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi. Lakini katikati ya mambo yote, wakati Yesu yu karibu kurudi, mambo mengine yote lazima yaendelee. Mambo ya kumwabudu Mungu lazima yaendelee, mambo ya kumsifu Mungu lazima yaendelee, lakini mambo ya injili lazima yaendelee, mambo ya mafanikio lazima yaendelee, vitu vyote lazima viendelee. Ndivyo Biblia inavyosema. Siku za mwisho wengine watakuwa wanalima wawili, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Lakini pia wengine watakuwa wamelala wawili, mmoja ataachwa, mwingine atatwaliwa. Kwa hiyo lazima mambo yote yaendelee. Yesu anarudi, lakini mambo yote lazima yaendelee. Nachotamani kusema kwako na kukukumbusha mtu wa Mungu kwamba hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi na Yesu yuko karibu mno sana. Anarudi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha ndani mwako maisha yako umempa Mungu, lakini maisha yako kila wakati hakikisha ndani mwako unajitathmini, unakuwa ni mtu wa kujiupdate. Kujiupdate kwa maana ya kwamba nini? Sio kuendana na dunia, hapana. Kujiupdate kwa maana ya kwamba Biblia inaposema saa ya wokovu ni sasa, maana yake kila sasa mbele yako iwe ni saa ya wokovu. Kila sasa iliyoko kwako, kila sasa inayokuja kwako iwe ni saa ya wokovu. Huko ndiko kujiupdate kwa watoto wa Mungu. Huko ndiko kujiupdate kwa wale wacha Mungu. Huko ndiko kujiupdate kwa wale ambao wamempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Hata kama upo nyumbani, usiache kuomba toba. Usiache kujiongoza sala ya toba. Sala ya toba ya kwa maana ya kwamba Mungu, siwezi kujua mahali gani nimepita, vitu gani nimesikia, vitu gani nimefanya. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kuomba toba, maana yake unaruhusu Mungu akukague kila wakati. Unaruhusu Roho Mtakatifu akukague kila wakati. Na ndicho Mungu anachotaka, kwamba maisha yetu yawe ya kukaguliwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15. Neno linazungumza kitu kizuri sana. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anapoachilia vitu kama hivi, anataka sisi tujifunze, lakini pia sio tu tujifunze ili tuendelee kujitathmini. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Huu mstari ni maneno ambayo unaweza ukasema kwamba mbona haya maneno yako kawaida, lakini Mtume Paulo alikuwa anazungumza na Timotheo kwamba Timotheo, katikati ya kufanya kazi ya Mungu, katikati ya kumtumikia Mungu, katikati ya kuendelea na kuishi katika maisha haya, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Sio ujionyeshe kwa watu, hapana, ujionyeshe kwa Mungu kwamba Mungu, kama hujanikubali, maana yake nifanye bidii kila wakati, kila dakika, kila sekunde. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Hata ukifanya kazi ya Mungu, usifanye kazi ya Mungu kwa hofu. Unaona, anasema kwamba mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Usiwe na sababu ya kuwa na hofu, usiwe na sababu ya kuwa na mashaka. Anasema fanya kazi ya Mungu kwa uhakika, lakini fanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, lakini ukijitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Usifanye kazi ya Mungu watu wakuone. Usifanye kazi ya Mungu watu wakusifia, hapana. Fanya kazi ya Mungu, Mungu akuone. Ndicho Mtume Paulo anachomwambia Timotheo kwamba jitahidi kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi, fanya bidii. Biblia inapozungumza habari za bidii, kwa sababu inajua kwamba maisha yetu tulionayo ni vita. Shetani anapambana sisi kila eneo, kila mahali. Mtume Paulo anazungumza neno hili kwamba Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Maana yake usiwe na hofu unafanya kazi ya Mungu. Lakini anamalizia anasema ukitumia kwa halali neno la kweli.
Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na kila aina na kila vitu na kila vituko. Sasa anasema kwamba ukitumia kwa halali neno la kweli. Kweli ni Yesu. Yesu anasema kweli ni nini? Kweli ndio neno lake. Kwa anapozungumza kwamba anasema jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Lakini pia anazungumza ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa nataka nikwambie hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi, lakini kumbuka katikati ya mambo yote yanayoendelea, vitu vyote vinavyoendelea, Yesu anarudi, yuko karibu mno. Na nataka nikuambie mtu wa Mungu, kumbuka kwamba Yesu yuko jirani mno, Yesu yuko karibu mno. Ninajua tunaendelea na maisha yetu na vitu vyetu vingi. Biblia inaposema kwamba watu wataendelea na vitu vyao, Mungu hataki tuache vitu vyetu kufanya. Mungu hataki tuache maisha yetu kuendelea. Mungu anataka maisha yetu yaendelee kama kawaida. Lakini katikati ya maisha yetu kuendelea, nani anapata nafasi? Nani ni wa kwanza katika maisha yangu? Nani anakuwa wa kwanza kwenye vitu vyangu? Ndicho Mungu anachotafuta, kwamba Mungu ametuweka duniani sisi kutupa nafasi ya wokovu, sio kwa sababu ya kwenda tu mbinguni. No, Mungu anataka mahali tulipo hapa duniani tumfunue Mungu, kwamba mahali popote Mungu alipokuweka anataka umfunue. Ikiwa ni kwenye biashara umfunue, ikiwa ni kwenye kazi ya mikono umfunue, ikiwa kwenye masomo umfunue, ikiwa kwenye kitu chochote Mungu anataka afunuliwe. Na sio tu afunuliwe, Mungu anataka ukimfunua lakini umdhihirishe kwamba huyu ndio Mungu, ili Mungu afanye. Mungu anataka kila mtu, kila mwanadamu, kila mtu katika uso wa nchi aseme huyu ndiyo Mungu, yeye ndiyo Bwana, yeye ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndicho Mungu anachotaka kwenye maisha yetu. Maisha yangu Mungu anataka nimfunue. Vitu vyangu vyote ninavyofanya Mungu anataka yeye afunuliwe. Kutembea kwangu Mungu anataka afunuliwe na ainuliwe. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Anasema mimi nikiinuliwa nitawavuta watu wote waje kwangu. Kwa hiyo Mungu anataka kila eneo kwamba tumuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tumuinue. Na nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, ninajua ndani mwako una vitu vingi, una mambo mengi, ungetamani Mungu akujibu sasa hivi maswali ulionayo, ungetamani sasa hivi Mungu afanye mambo ulionayo, lakini Mungu anachotamani ndani mwako ni kuona kwamba wewe unampa nafasi katikati ya changamoto tunazokutana nazo, katikati ya kuvutana na adui kwa namna hii, katikati ya mapambano tuliyokutana nayo, katikati ya vitu vyote tunavyokutana navyo, bado Mungu anataka nafasi ya kwanza. Bado Mungu anataka nafasi ya yeye kuinuliwa kwenye maisha yetu. Bado Mungu anataka yeye ndo awe kila kitu. Bado Mungu anataka yeye ndo ajulikane, hata kama shetani amejipanga kufanya vitu vibaya kiasi gani, lakini Mungu anataka yeye ajulikane. Kwa hiyo ndicho Mungu alichomweka mwanadamu, na ndilo wazo la Mungu kumuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu alipomweka katika uso wa nchi ni kwa ajili ya mwanadamu kumfunua Mungu, hakuna kitu kingine chochote. Mungu anataka afunuliwe kwenye kila eneo, kwenye kila kitu tulicho nacho. Mungu anataka afunuliwe. Kama ni mavazi yetu, Mungu ainuliwe. Kama ni kutembea kwetu, Mungu ainuliwe. Kuongea kwetu, Mungu ainuliwe. Kutafakari kwetu, Mungu ainuliwe. Chochote tunachoenda kukifanya katika maisha haya tunayoishi, Mungu anataka nafasi ya yeye kuinuliwa. Mungu anataka nafasi ya yeye kuinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ndio wazo la Mungu. Wazo la Mungu kumweka mwanadamu katika uso wa nchi ni yeye Mungu kupata nafasi, kupata heshima, kuinuliwa kwenye kila eneo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na ninatamani ndani mwako mtu wa Mungu, mimi kiu yangu nilionayo ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, kumuinua Mungu, kulidhihirisha jina la Yesu, kumfunua Yesu mahali popote, wakati wowote, muda wowote. Kila mtu anafanya kile ambacho Mungu ametaka afanye katika maisha yetu tunayofanya, katika kazi za mikono, katika biashara zetu, katika masomo, katika kila aina ya vitu. Lakini katika vitu vyote hivyo Mungu ambavyo ametaka sisi tuwe tunafanya, bado Mungu anataka nafasi ya yeye kuinuliwa kwenye kila eneo, kwenye kila kitu tunachofanya. Mungu anataka hiyo nafasi ainuliwe yeye, apewe heshima yeye, atukuzwe yeye, aabudiwe yeye. Hata wale wanaotuzunguka waseme huyu Mungu wake ndio Mungu tunayemtaka, huyu Mungu wako ndio tunayemtaka. Hebu tamani mtu wa Mungu, Mungu asikie raha kwamba nina mtu pale mahali nimemweka katika uso wa nchi. Mungu ajivunie wewe, Mungu ajivunie mimi. Hata Mungu akisimama anamwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu, umemwona mtu wangu, umemwona mtu wangu Mwangosi. Mungu ajivunie. Kwa nini? Kwa sababu ndicho Mungu anachokihitaji kwenye maisha yetu tulionayo. Mungu awe na sababu ya kumwambia shetani, ninaye mtu mahali fulani nimemweka, ninaye mtu mahali fulani nina uhakika huyo mtu ananiinua, nina uhakika hata kama maisha yanamsumbua, vitu ni vigumu, mambo ni magumu, lakini hataacha kuniinua, hataacha kunitukuza, kwa sababu moyo wake umejaa kumuinua Mungu, moyo wake umejaa kuniabudu, moyo wake umejaa kunitukuza. Ndicho Mungu anachojivunia mbele ya watu wake wote. Ndicho Mungu anachojivunia, anasema kwamba hivi, ninaye mtu mahali fulani, ninaye mtu nimemweka mahali fulani, ninaye mtu ambaye hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha, hawezi kunifelisha huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika na kile ambacho amekibeba. Ndicho Mungu anachotamani. Je, ni mimi ni wewe? Mungu angetamani wewe uwe sehemu ya huyo mtu, mimi niwe sehemu ya huyo mtu ambaye Mungu anajivunia. Hata akikaa kule mbinguni anaseme, ninaye mtu pale nimemweka mahali fulani, nina uhakika hata niangusha, nina uhakika na huyo mtu kuna vitu anavyofanya ni kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya heshima ya jina langu. Mungu ajivunie wewe, Mungu ajivunie mimi. Ni siku za mwisho, lakini Mungu anataka ajivunie sisi. Mungu anataka ajivunie mimi, ajivunie wewe. Kumbuka mtu wa Mungu, hata kama uko mahali gani, Mungu anakusubiri wewe muinue. Mungu anatusubiri sisi tumuinue. Mungu anataka nimuinue mimi mahali nilipo, haijalishi kuna kitu gani, lakini Mungu anaitaka hii nafasi ya yeye kuinuliwa, ya yeye kupewa heshima, kwa sababu anajua kabisa yeye akiinuliwa mahali katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama, lile eneo ambalo Mungu anainuliwa mahali pale, Mungu anapewa heshima, utukufu wa Mungu unajaa mahali pale. Ndicho Mungu anachokitafuta, kwamba mahali ulipo, kwenye nyumba yako, mahali ulipo, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, muinue Mungu ili utukufu wa Mungu ujae mahali hapo. Muinue Mungu katika Kristo Yesu ili utukufu wa Mungu ujae nyumbani kwako. Muinue Mungu kwenye biashara yako. Muinue Mungu katika Yesu Kristo ili utukufu wa Mungu ujae mahali alipokuweka, kwa sababu Mungu anataka kila mahali kuwe na utukufu wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Habakuki. Anazungumza habari za utukufu wa Mungu. Anasema ule utukufu wa Mungu anataka ujae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka utukufu wake ujae mahali ili kusudi kila mtu aseme huyu ndio Mungu, huyu ndio Bwana, huyu ndio tuliyemtarajia, huyu ndio tunayemngojea, huyu ndio tunayemsubiri, huyu ndio tunayemhitaji. Mungu ana kiu na mimi, Mungu ana kiu na wewe, kwamba ili kila mahali alipotuweka watu wote waseme tunamtaka Mungu wa huyu, tunamtaka huyu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu ameamua kufanya, ameamua kufanya kwa sababu sisi tumemruhusu Mungu afanye, na Mungu amefanya. Mungu anafanya kwa sababu tumemfungulia mlango. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe sana. Natamani ndani mwako uone kuna vitu ambavyo Bwana anatamani sisi tumfanyie Mungu, na kila mtu aseme au habari hii nimeisikia, kwamba hii habari ni ya Mungu, nimeisikia. Kwa nini anasema hivi? Mungu anataka habari yake ijulikane, ijulikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hebu sikiliza kitabu cha Habakuki. Habakuki mlango wa 3 mstari wa 2 anasema, Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, katikati ya miaka, tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Kumbuka mtu wa Mungu, Habakuki aliogopa aliposikia habari za Mungu, alipompa Mungu nafasi, alipomuinua Mungu, Mungu akatokea na nguvu zake, Mungu akatokea na uweza wake, akasema, Bwana, nimesikia habari zako Mungu, nimesikia habari zako, lakini mimi ninaogopa. Kwa anasema Mungu, katikati ya mambo yote, basi fufua vile vilivyokufa, fufua kile ambacho Mungu kilikufa. Kwa nini? Mungu anataka sisi tukimuinua, kazi ya kufufua ni ya kwake, kazi ya kuimarisha ni ya kwake, kazi ya kuendeleza ni ya kwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Yesu Kristo asifiwe sana. Natamani ndani mwako uone kwamba hizi ni siku za mwisho. Mungu anataka tumuinue, Mungu anataka tumdhihirishe, Mungu anataka tumweke peupe. Hata kama tunamuinua Mungu kwenye vitu vingine vidogo vidogo, Mungu anataka tuongeze bidii zaidi, tuongeze bidii zaidi. Sikiliza nikwambie, hasa wewe ambaye Mungu amekupa neema hii ya wokovu, Mungu amekufungulia mlango wa wokovu kwamba anarudi. Anataka huo wokovu usiwe tu wa kumsubiri yeye kwenda mbinguni. Anataka hicho chombo alichokupa, hiyo neema aliyokupa ya wokovu, ni yeye kupata heshima mahali wewe ulipo. Sio kwamba watu waanze kusema kama kuokoka ndio huku. Hapana, mtu wa Mungu, hiyo ni kumwangusha Mungu. Anasema kama wokovu ni wokovu huu, mi wokovu wa fulani siutaki. Hiyo hapana, tumwambie Mungu hapana. Mungu atusaidie wokovu wetu uwe ladha, uwe chakula kitamu. Watu hao wanatamani waseme, namtaka Mungu wa Mwangosi, namtaka Mungu wa huyu, namtaka Mungu wa huyu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna tumemfunua Mungu, tumempa nafasi, ile nafasi ya Mungu kufunuliwa. Mungu anajidhihirisha, Mungu anaonekana. Na Mungu akionekana, Biblia inasema katika kitabu cha Nehemia, Yesu Kristo asifiwe. Kile kitabu cha Nehemia anazungumza neno zuri sana. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anataka sisi tukimuinua yeye mwenyewe, Mungu atahusika kushughulika na eneo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kile kitabu cha Nehemia, sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza ile neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Nehemia mlango wa 8 mstari wa 10 anasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwamba Mungu anataka akiinuliwa mahali, akipewa heshima mahali, Mungu anataka aseme kwamba sikilizeni, mtakula mtafurahi mbele zangu, kwa sababu siku hii ni Bwana ameifanya. Kwa mbele zako kila wakati, kila siku itakuwa ni neno hili. Katika kitabu cha Nehemia anasema hivi, Nehemia 8 mstari wa 10, kisha akawaambia, nendeni zenu mle kilicho nona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu. Alafu anasema maana siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wetu. Kwa maana kila siku itakuwa siku takatifu kwa Mungu wetu. Maana yake utakuwa umeitenga siku kwa ajili ya Mungu. Kila siku utakuwa umemtengea Mungu. Umeamua kwamba Mungu, kila siku ya maisha yangu nitakuinua ili iwe takatifu kwako. Na ikiwa takatifu, Biblia inasema, anasema hivi, anasema kwa nini? Kwa sababu anasema ukiendelea anasema hivi, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wetu, wala msihuzunike. Kuhuzunika hakutakuwepo, hali ya kukosa furaha haitakuwepo. Afu anasema hivi, kwa kuwa furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Mungu ataifurahia hiyo siku. Akiifurahia kila siku ataachilia nguvu, na akiachilia nguvu, Mungu atatusaidia nguvu za kwenda mwendo mrefu. Mungu atatupa nafasi ya kwenda mwendo mrefu. Mungu atatuimarisha katika Kristo Yesu. Mungu atatufanya kuwa jasiri mbele za watu, kuwaambia habari za Mungu kwamba Mungu wetu anazo nguvu, Mungu wetu anao uwezo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni siku za mwisho, mtu wa Mungu, nikutie moyo mtu wa Mungu. Yesu yupo karibu mno. Yesu yupo karibu mno. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Siku moja nilikuwa nimekaa na familia yangu, tukawa tunajifunza habari za siku za mwisho. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo. Tulikuwa na mambo mengi tulijifunza. Binti yangu mdogo wa miaka 6 akaniuliza akasema, baba, mbona unasema hivyo baba, siku za mwisho kwamba tutapewa mili mipya, tutapewa mili mipya. Sasa je, kwa mfano mtu aliyekufa akachomwa moto akaungua kabisa, akaungua kabisa, mwili wake usionekane, atapata wapi mwili? Na yule aliyeliwa na mdudu atapata wapi mwili? Nikasema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu hata watoto nyumbani mwangu wamejua hili somo kwamba Yesu atakaporudi kuna vitu vitatokea, kuna mambo ambayo yatatokea, kuna mambo mengi yatatokea. Tukazungumza habari hizi na watoto kwamba siku za mwisho hizi. Nikawaambia watoto wangu ni siku za mwisho. Mimi naongea na nyie hapa watoto wangu, sijui, haijulikani Yesu akija saizi hapa, sijui nani atakayebaki, sijui nani atakayeenda. Nikawauliza, je, nani anataka kubaki ili aende motoni? Wakasema hapana. Kila mtu akasema hapana, mimi siwezi kubaki. Lakini hiyo natamani ndani mwako mtu wa Mungu.
Mungu, weka kiu kwa watoto wako, fundisha watoto wako, waambie marafiki zako, wakumbushe majirani zako kwamba Yesu anarudi. Yesu yupo karibu mno. Yesu anarudi. Ni siku za mwisho. Kila kitu kinachoendelea kitaendelea. Nataka nikwambie, hautajua. Na kila kitu kinavyoendelea, shetani anasema hamna, endelea tu, hamna kitu hicho, hakuna kitu hicho. Nataka nikwambie Yesu anarudi na Yesu yuko karibu mno, kwa sababu katikati ya kufanya kazi, katikati ya kuhubiri, katikati ya kumtumikia Mungu, katikati ya kusoma, ndipo Mungu anaposema yuko njiani mno, yupo karibu mno. Mungu atakuja wakati tuko kwenye kazi. Mungu atakuja wakati tunakimbizana na vitu hivi. Mungu atakuja wakati tunalima. Mungu atakuja wakati tunasoma. Mungu atakuja wakati tunamwabudu. Mungu atakuja wakati tunaomba. Kwa hiyo nataka nikuambie mtu wa Mungu, kwa sababu ni siku ambayo haitajulikana kwamba ni kesho, kwamba sasa Mungu anakuja huyu hapa leo, anakuja saa 3:05 atakuja saa 6. Hapana. Mungu atakuja kama mwivi. Biblia inasema hivi, hata Yesu mwenyewe hajui ni siku gani atakaoambiwa nenda sasa. Kwa nini? Kwa sababu siku za mwisho hakuna kitu kitakajua ujua kwamba leo ndio Yesu anarudi, sasa Yesu anarudi. Hizi ni siku za mwisho. Waambie watu, wakumbushe watu kwamba Yesu anarudi. Waambie habari za Mungu kwamba Mungu anarudi. Waambie jamani, Yesu anarudi. Kila mtu ajipange, kila mtu ajiandae. Mwenye kutakasika azidi kutakasika, lakini hata we mtenda dhambi acha dhambi. Lakini we ambaye unasema kwamba hamna kitu hicho, nataka nikwambie Yesu anarudi. Yesu yupo karibu mno, karibu mno. Hii habari ya Yesu kurudi ni habari ambayo watu wengi wameipuuzia, wameiacha kama haina maana yoyote. Wako bize na kazi zao, wako bize na utumishi, wako bize na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama mbona alisema atakuja lakini haji. Nataka nikwambie Yesu yupo karibu mno, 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 mno. Yesu yupo karibu mno. Yesu anarudi, yupo karibu mno. Habari hii, mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, isikilize na usikie kwamba Yesu anarudi. Ninajua wewe unaweza ukasema kwamba hapana, bado sana, lakini Yesu anarudi. Wewe ambaye umempa Yesu maisha, wewe ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, tunza nafasi yako. Mpe nafasi Mungu, mpe Mungu nafasi ya kuhakikisha na kukagua kila wakati, kila saa, kila sekunde. Mungu atukague na atukague kwa neno lake. Mungu atukague kwa neno lake. Tusikaguliwe na mitandao, tusikaguliwe na presha ya maisha yanayoendelea. No, tusikaguliwe na hali ya hewa inayoendelea. Mungu atukague na neno lake. Mungu atuchuje na neno lake. Mungu atuhakiki na neno lake. Mtu wa Mungu, Yesu anarudi. Yesu anarudi, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie Yesu anarudi. Ni siku za mwisho. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ni jambo baya sana kama mtu wa Mungu, wewe ambaye Mungu amekupa nafasi, umemjua Yesu, ukamkiri kama ni Bwana na Mwokozi, alafu ghafla ukayaacha maisha yale ya kumwishia Mungu, ukaacha yale maisha ya kumwishia Mungu na kuishi maisha ambayo sio ya Mungu tena. Sikiliza nikwambie, Yesu anarudi. Yesu yupo karibu mno. Yesu yupo karibu mno. Yesu yupo karibu mno. Yesu anarudi. Yesu anarudi, mtu wa Mungu. Wewe ambaye umempa nafasi Yesu, mpe nafasi Yesu yote. Usimpe Yesu nafasi nusu nusu. Usimpe Yesu nafasi kidogo. Usishughulike tena na vitu vya kuchanganya kwamba Yesu baadaye, kazi sasa. Hapana. Katikati ya kazi, wakati unafanya kazi na Yesu awepo. Wakati unaomba, Yesu awepo. Wakati unahubiri, Yesu awepo. Oh, wakati unasoma, Yesu awepo. Usiseme saa hizi ni saa ya maombi, saa ya Yesu baadaye. No, Yesu awepo kila muda. Yesu awepo kila dakika. Yesu awepo kila sekunde. Tunalima, Yesu awepo. Tunafanya kazi za mikono, Yesu awepo. Mtu wa Mungu, natamani uone jambo hili kwamba Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu yupo karibu mno. Yesu yupo karibu mno. Tusimtenganishe Yesu na kazi zetu. Tusimtenganishe Yesu na maisha yetu. Tusimtenganishe Yesu na masomo yetu. Usimtenganishe Yesu na biashara yako. Muunganishe Yesu katikati ya biashara yako. Muunganishe Yesu katikati ya masomo yako. Muunganishe Yesu katikati Ya vitu vyako. Muunganishe Yesu katikati ya mambo yako, maana anarudi, maana anarudi, yupo karibu mno, anarudi Yesu. Yesu anarudi, Yesu anarudi kanisa. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza wewe ambaye umempokea Yesu, na hata kama hujampokea Yesu, wewe unayesikiliza ujumbe huu, sikiliza, Yesu anarudi, yupo karibu mno, yupo karibu mno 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 mno. Yesu anarudi. Likaposekeriamo. Yesu yupo karibu mno, Yesu yupo jirani mno. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu anatamani sana, anatamani sana wewe uwe sehemu ya wale watakaosema Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu. Wewe uwe sehemu ya wale watakaosema maisha yangu ninamwishia Yesu, maisha yangu ninamkabidhi Yesu. Yesu anarudi, Yesu yupo karibu mno, Yesu yupo karibu mno, Yesu anarudi. Mtu wa Mungu, unaelima, kumbuka, usiseme hii ni saa ya kulima. Sikiliza mtu wa Mungu, usiseme hii ni saa ya kulima. Saa ya kulima Yesu awepo, saa ya kulima Yesu awepo. Rekeposekeria moshandara basiki. Saa ya kufanya kazi Yesu awepo, Yesu awepo, Yesu awepo. Saa ya kufanya kazi, mtu wa Mungu, usije ukasema hii ni saa ya kufanya kazi. No, Yesu awepo. Mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe, Yesu yupo karibu mno, Yesu yupo karibu mno, Yesu yu karibu, Yesu yu karibu, Yesu yu karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana mtu wa Mungu. Nataka nikuhakikishie Yesu yupo karibu mno, Yesu yupo karibu mno, karibu mno mno, karibu mno. Yesu yupo karibu mno. Ni siku za mwisho, Yesu anarudi, Yesu anarudi, karibu mno, yupo karibu mno mtu wa Mungu. Je, maisha yako, je, maisha yako, maisha yako, je, mtu wa Mungu, unamwambia nini Yesu? Maisha yako we mtu wa Mungu, maisha yako wewe ambaye hujampokea Yesu, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Usiwe sehemu ya yule mtu anayesema kwamba hapana, akasema nitalima, nitavuna, nitakaa, nitastarehe. Biblia inasema Yesu akasema we no, yule akasema, Mungu akasema hapana, wewe usiwe mpumbavu namna hiyo, vitu vyote hivyo nimekufanikisha mimi, usinidharau. Katika hicho Mungu alichokufanikisha, katika hicho Mungu alichokupa, usije ukasema hapana, hii ni saa ya kukimbizana na biashara, hii ni saa ya kukimbizana na elimu. Mungu amekupa kusoma, amekupa kusoma kwa ajili yake. Mungu amekupa biashara kwa ajili yake. Mungu amekupa kazi kwa ajili yake. Mungu amekupa vitu vyote kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu yupo karibu mno, yupo karibu mno. Yesu amekupa vitu vyote hivyo ni kwa ajili ya kwake mwenyewe, ni kwa ajili ya kwake mwenyewe, ni kwa ajili ya kwake mwenyewe. Yesu ni kwa ajili ya kwake mwenyewe. Yesu ni kwa ajili ya kwake mwenyewe. Yesu yupo karibu mno, Yesu yupo karibu mno, Yesu yupo karibu mno, karibu mno, karibu mno, karibu mno mtu wa Mungu. Nataka nikwambie Yesu yupo karibu mno, karibu mno mtu wa Mungu. Je, maisha yangu, maisha yangu, je, Yesu maisha yako utayafanya nini? Yesu yupo karibu mno, Yesu yupo karibu mno mtu wa Mungu. Nataka nikukumbushe na nikwambie Yesu anarudi. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi. Sikiliza nikwambie, katika kitabu kile cha Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 3. Kitabu kile cha Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 3. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 3 anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Sikiliza mtu wa Mungu, hili ni neno ambalo Mungu ameliachilia kupitia mtume wake Mtume Petro. Nataka nikwambie kwa nini? Kwa sababu siku za mwisho, siku za mwisho, hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo unapoona kwamba wewe unasema mimi nimeokoka, watu wanakudhihaki, watu wanakusema, watu wanakutukana, ni kwa sababu ni siku za mwisho. Ndicho alichosema Mtume Paulo, anasema mkijua kwanza Neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watakuja wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, watu ambao watakuwa wanataka tufuate mambo yao wenyewe, watu ambao watakuwa wanataka kujiona wao ni bora. Nataka nikwambie Yesu yupo karibu mno. Yesu anarudi. Yesu yupo karibu mno, mtu wa Mungu. Ni siku za mwisho, Yesu anarudi. Ujumbe huu mtu wa Mungu ufanyie kazi. Yesu anarudi. Yesu yupo karibu mno. Yesu yupo karibu mno, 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 mno. Yesu yupo karibu mno. Yupo karibu mno. Siku za mwisho Yesu yupo karibu mno. Biashara yako, Yesu awepo ndani ya biashara yako. Kazi yako, Yesu akae ndani ya kazi yako. Elimu yako, Yesu akae katikati ya elimu yako. Ramoshandarabasike. Lekeboshenderebosike. Ramosakarabasike. Riboshandarabasike. Kwa ajili ya wewe ambaye umeokoka, umeokoka, mtunzie Mungu kitu hicho. Tunza hiyo neema Mungu aliyokupa. Thamini hicho Mungu alichokupa. Thamini hicho Mungu alichoweka ndani yako. Thamini hicho ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Thamini hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Heshimu hicho Mungu alichoweka ndani yako. Kiheshimu hicho Mungu alichoweka ndani yako. Na ukijali hicho alichoweka ndani yako. Ukitunza hicho alichoweka ndani yako. Hiyo neema ya wokovu, huo wokovu ambao aliweka ndani yako, uthamini, utunze, ujali, ujali mtu wa Mungu, ujali wa wokovu aliweka ndani yako. Kwa nini Yesu anarudi? Yesu yupo karibu mno. Yesu yupo karibu mno, karibu mno, karibu mno, karibu mno, karibu mno. Yesu yupo karibu mno, karibu mno. Tuombe sala ya toba hii tena. Tumwambie Yesu atukague tena. Tumwambie Yesu atukague tena. Wewe mwambie Yesu, nikague tu. Nikague Yesu. Nikague tena Yesu. Mwambie Yesu nikague. Mwambie Yesu nikague, najua. Nikague, mimi siwezi kusema niko sawa Yesu, nikague. Na utanikagua tu kwa neno lako Yesu. Utanikagua kwa neno lako Yesu. Yesu nikague. Nimekuja kwako Yesu. Nimesogea tena kwako Yesu. Nimekuja mbele zako Yesu. Nikague tena Yesu. Nikague Yesu. Yesu, nipambanue, nitathmini Yesu. Yesu, nichunguze tena, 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 tena. Na unioneshe Yesu. Uniambie tena wapi Yesu. Uniambie mahali hapa, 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 hapa. Umekuwa unajivuna, unajidai, niambie Yesu. Umekuwa unataka wewe uonekane kuliko mimi, niambie Yesu. Umekuwa unang'ang'ana na vitu vya kwako tu na misimamo yako, niambie Yesu. Umekuwa na ubishi wa kubishana mbele za watu, niambie tu Yesu. Unapenda kuonekana wewe, niambie Yesu, niambie tu Yesu. Unataka wewe ndio ujulikane Yesu, niambie tu, niambie Yesu. Utaki kusoma neno Yesu, niambie, niambie Yesu. Utaki kuomba, niambie Yesu, nikague tu, wewe niambie Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ambaye unajua, wewe ambaye uko karibu na mimi, Roho Mtakatifu, we niambie tu Roho Mtakatifu kwamba hapana, hujaenda sawa, haujafanya sawa, haujampa Mungu nafasi. Niambie Roho Mtakatifu, niambie Mungu uliye hai, niambie we Mungu uliye hai, niambie Mungu mwaminifu, niambie, niambie Baba, niambie katika damu ya Yesu. Ninakuja mbele zako Yesu. Hata wewe kama hujaokoka, wewe ambaye unasikia maonyo haya na taarifa hii na ujumbe huu na maombi haya, hebu fuata maombi haya pamoja, tuombe pamoja, wote tuombe pamoja. Bwana Yesu, Nimekuja mbele zako Yesu. Ninaomba unikague Yesu. Unichunguze Yesu. Unisafishe Yesu. Kwa damu yako Yesu. Unitakase Yesu. Ufute jina langu Yesu kwenye kitabu cha hukumu Yesu. Andika jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninajitoa kuwa wako, e Mungu Baba. Nikupende wewe Mungu, niwe mwaminifu mbele zako, nifanye yaliyo ya kwako. E Mungu, katika jina la Yesu ninaomba unisafishe kabisa kwa damu ya Yesu, unitakase kabisa, uyafute yote Yesu, yale yote ambayo hayako sawa yaondoe Yesu, na dhambi yangu Yesu ifute kabisa. Yesu, unitengeneze upya, unisafishe tena Yesu, unitenge mbali na uharibifu, nitenge mbali na dhambi Yesu. Yesu, ninaomba Yesu, unikubali Yesu, unikubali Yesu, unikubali Yesu, unikubali tena Yesu. Yesu unikubali, Yesu unikubali Yesu, nisafishe Yesu kwa damu yako Yesu, nisafishe Yesu. Roho Mtakatifu, ukachunguze ndani yangu, ukaone kile ambacho hakijakaa sawa. Roho Mtakatifu, chunguza ndani yangu Mungu, chunguza ndani yangu kabisa kabisa, safisha kabisa Yesu. Yesu, safisha Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, kwa sababu umejaa huruma, hauoni hasira upesi Yesu, ni mwingi wa rehema Yesu, usiyeyakumbuka yale ya kale Yesu, unayefanya mapya tu Yesu, unasema tazama yamekuwa mapya. Yesu Kristo, asante. Nitunze Yesu katika hizi siku za mwisho Yesu, nitunze, nihifadhi Yesu, nilinde Yesu katika hizi siku za mwisho Bwana, nihifadhi Yesu katika damu yako Yesu. Asante Yesu, asante Bwana Yesu, ninakupokea kwa nguvu na kwa ujasiri Yesu. Roho Mtakatifu, uniongoze tena, unisimamishe tena kwa damu yako Yesu, niwe chombo chako tena Mungu wangu, katika jina la Yesu. Uinuliwe Mungu, utukuzwe Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Zingatia haya, fanyie kazi haya mtu wa Mungu. Hata kama hujaokoka, mpe Yesu nafasi. Huwezi kujua Yesu anakuhitaji, kuna mahali ameona hapako sawa. We mpe tu Yesu nafasi. Huwezi kujua Yesu kuna vitu vingi amekuandalia. Mpe Yesu nafasi. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.